Kukushukuru wewe kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya mikutano yetu ya kampeni katika jimbo letu la Peramiho, hususani kijiji cha Morogoro, na umeanza mkutano kijiji cha Magima, sasa hivi unamalizia hapa Morogoro ukiwa na nguvu kweli kweli na hali ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana dada Mariam. Kutwa tarehe 27 siku ya Jumatano tumekuja kuambizana ukweli ndugu zangu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeanza kampeni toka tarehe 20 ya mwezi wa 11 na hatimaye leo ni tarehe 25. Imebaki siku moja kuelekea siku ya tarehe 27, siku ya uchaguzi. Katika siku zote za kampeni ambazo tumepita maeneo mbalimbali na kata ya Litisha naamini ilikuwa na mikutano. Sisi kama viongozi tumepita kuwaelekeza wananchi wote na wana CCM wote mafanikio ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake ambayo tumeyafanya ndani ya kipindi cha miaka mitano kuanzia 2019 mpaka 2024. Ndugu zangu, tumewaelezea mambo mengi, mambo mengi ameelezea Mheshimiwa Diwani. Morogoro mmepata mbolea za ruzuku ndugu zangu. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, nani ambaye hajanunua hapa mbolea za ruzuku? Tunapata mbolea za ruzuku, na hii yote ni juhudi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, juhudi ya Mheshimiwa mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama, na juhudi ambazo amezifanya wa viongozi wetu, madiwani wetu wa viti maalum pamoja na diwani wa kata. Tumekuja kuwaelezea kwamba ndani ya miaka mitano Chama cha Mapinduzi kimeleta umeme. Mheshimiwa diwani ameongea mengi. Kuna miradi mbalimbali ambayo imefika mahali hapa. Kuna vikundi vya wanawake vimepata mikopo. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama CCM? Ndugu zangu, tumekuja kuambizana ukweli. Chama cha Mapinduzi ndo chama pekee ambacho bado kinaendelea kuwa na wivu wa kuwa madarakani ili kuweza kuendelea kuwaletea maendeleo wanachama wake. Ni chama ambacho kinawapenda sana wananchi wake. Ndugu zangu, naomba tuwapige makofi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumekuja tena kuomba ridhaa pale tulipoishia kufanya maendeleo, tunataka tuendelee. Tumekuja kuomba ridhaa tena ya miaka mitano 2024, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais na waheshimiwa madiwani hao. Mwakani tunatambua kuna uchaguzi, na mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Msingi wa uchaguzi wa mwakani ndio tunaoanza mwaka huu. Kwa hiyo tumekuja kukuombeni ridhaa ndugu zangu. Tunaombeni mwachague vitongoji wote watokane na CCM, wajumbe wote wa halmashauri ya kijiji watokane na CCM, lakini pia mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji atokane na CCM, ili tuweze kuendelea kuleta maendeleo mwa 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 hapa kijiji cha Morogoro. Hapo vipi jamani? Pamoja na katibu wa CCM wilaya, mwenyekiti wa CCM mkoa, katibu wa CCM mkoa, wametuagiza tuje tuambie wana Morogoro wanawapenda sana na wanaomba siku ya tarehe 27 mwezi wa 11, ndugu zote wana CCM, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuendelea kuleta maendeleo katika kijiji cha Morogoro. Ndugu zangu, safari kutakuwa hamna kupita bila kupingwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusijibwe teke nyumbani kusema mbona Chama cha Mapinduzi kimepita. Twendeni tukapige kula, twendeni tukaombe kula, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka. Tarehe 27 kuanzia saa 1 kamili asubuhi tutoke nyumbani tukapige kula. Vituo vya kula vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni. Sasa sisi wana CCM, kwa sababu kuna mengi tumejivunia tumefanya, sisi kuanzia saa 1 ile tuwe kwenye vituo vyetu. Ikifika saa 10 tukae mita 100 na vile vituo ambavyo tumepiga kula, huku tukisubiria kushangilia ushindi wetu. Jambo jingine ndugu zangu, siku ya tarehe 27 tusivae sare za chama. Tunajua mna mapenzi makubwa na chama chenu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja kuwaombeni siku ya tarehe 27 msivae sare za Chama cha Mapinduzi. Wewe ukifika pale utakuta wagombea wako wa CCM, na tunadhani wote wana Morogoro tunajuana. Wagombea wote tumewaweka si wenyewe. Wagombea hawa wa CCM wana ari kubwa ya kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi na kazi za kuwaletea maendeleo wana Morogoro. Hapo vipi ndugu zangu? Na kuomba kitu kingine. Kwa hiyo tutakapokichagua Chama cha Mapinduzi, twendeni tukamwonyesha Dr. Samia Kwamba Peramiho ile ulioiona kwenye ziara ndio Peramiho hii ambayo leo tunaenda kupiga kura na kushukuru miradi uliotuletea. Twendeni tukamunge mkono mheshimiwa mbunge wetu ambaye anatupambania kila siku, Malkia Jenista Mhagama. Malkia anafanya kazi kubwa mno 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 ndugu zangu. Na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, niwaambie kitu kimoja, analitegemea sana jimbo la Peramiho, na ndio maana mbunge wetu anamwita kilaka chake ndugu zangu. Kwani jamani, sisi ndio tumempeleka Malkia kule? Kwa hiyo sisi tumechagua kitu sahihi, tujipigie makofi kwa kumpeleka Malkia kule. Na tulishuhudia siku ile Mheshimiwa Rais anasema na anashukuru tumbo lililomtoa Malkia Jenista Mhagama. Padogo hapo ndugu zangu. Twendeni tukamshukuru Mwenyezi Mungu, tumechagua viongozi ambao hata Mwenyezi Mungu anawapenda. Twendeni tukamunge mkono Mheshimiwa Diwani Godi Komba. Mheshimiwa huyu amefanya mambo mengi sana. Japokuwa anapitia kwenye changamoto ya ugonjwa, lakini halali asinzii, anawazia maendeleo katika kata yetu. Viti maalum Mheshimiwa Filibeta anafanya kazi kubwa sana kina mama. Tumeona mmeimba hapa ndugu zangu. Twendeni tumpigie makofi na vigelegele. Morogoro, sisi kama jimbo la Peramiho, kwa sababu wewe ni pacha wa Mheshimiwa Jenista, unafanya vitu vingi vya kumsaidia Mheshimiwa Jenista na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi viongozi na wana CCM wote tunakuombeeni afya njema mwakani wewe uweze kushinda katika nafasi yako ya ubunge viti maalum, ili uweze kuendelea kutuletea maendeleo ukisaidiana na Mheshimiwa Malkia Jenista Mhagama. Ndugu zangu, hapo vipi? Mbunge wetu
Iko poa sana, poa sana.
CCM oye! Mitano ili tuweze kuendelea kuwapa maendeleo wana Morogoro. Naomba tuachane na hivyo vyama ambavyo havina hata mpango kazi. Sisi tuna mpango kazi, lakini pia tumepewa tamko la chama. Ndugu zangu, ili tarehe 27 asubuhi na mapema twendeni tukakipe kula Chama cha Mapinduzi, na sio kula nyingine, ni kula ya ndio ndugu zangu. CCM oye! Jamani, tutaenda kukipigia kula Chama cha Mapinduzi. Watakaoenda kupiga kula Jumatano tarehe 27 punga mkono juu.